Mungu. Tunapomshukuru Mungu, nini kinatokea? Tunaongezewa, tunaongezewa, tunaongezewa zaidi. Tunapata hali ile ya kuongezewa zaidi. Mungu anakuzidishia zaidi. Haleluya. Unapomshukuru Mungu, Mungu anakuongezea. Anajua huyu mtoto amejali, anakuongezea zaidi. Sisi tuliookoka tunapaswa kumshukuru Mungu, kwa sababu tunapomshukuru Mungu ipo faida ya maongezeko. Haleluya. Anakuongezea wema wake katikati yako. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 17 mstari ule wa 11. Luka sura ile ya 17 mstari ule wa 11, Biblia inasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa alipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Mstari wa 19 anasema, akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu tunaongezewa zaidi. Huyu mtu ambaye alipona kati ya wakoma wale 10, tunakuta mkoma mmoja baada ya kuwa wameomba wale wakoma 10 walipokuwa akiomba rehema, aliposikia Yesu kwamba anapita ni mponyaji, waliomba msamaha, waliomba msaada kwamba tunaomba uturehemu, tunaomba utuponye. Na wakoma alikuwa akitengwa. Tunaona moja kwa moja Yesu anasema enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kitendo cha kutii kwao kwenda kuanza msafara kwenda kwa makuhani, njiani wakapokea nini? Uponyaji. Na baada ya kupokea uponyaji, kinachotokea tunaona moja kwa moja wengine walienda wakafurahia muujiza tu, hawakurudi kufanyeje? Kumshukuru Mungu. Lakini mmoja huyu ambaye ni Msamaria anarudisha shukurani kwa Yesu, na aliporudi akaanguka miguuni pa Yesu kifudifudi, akashukuru kwa uponyaji ambao ameupata. Ndipo Yesu anajiuliza swali ya kwamba je, wale wote 9 hawakutakaswa isipokuwa huyu mmoja kati ya wale 10 aliyerudi kurudisha shukurani? Ndipo anamwambia enenda zako, imani yako imekuokoa. Kwa hiyo tunapokuwa tunarudi kumshukuru Mungu tunaongezewa. Kwa hiyo tunaona pamoja na kutakasika, lakini pale anaongezewa neno imani yako imekuokoa. Kuokolewa maana yake nini? Imekuponya, imekuinua. Kwa hiyo ni kuongezewa zaidi, ameongezewa kitu cha zaidi. Haleluya. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu maana yake tunaongezewa zaidi ya vile tulivyoomba, tunaongezewa zaidi ya vile tulivyotarajia, tunaongezewa zaidi ya vile ambavyo tulifikiria. Kwa hiyo unapokuwa na moyo wa shukurani, Mungu anakuongezea zaidi. Haleluya. Kama ilivyo kawaida kwenye familia zetu, tunajifunza kwamba mtoto anayekuja kushukuru au mtu anayerudi kushukuru mara nyingi huwa anapewa zaidi. Na ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Tunapokuwa tunamshukuru, faida ya kwanza tunaongezewa zaidi. Haleluya. Haleluya. Mungu anatuongezea, anatuongezea uzima, anatuongezea uponyaji, anatuongezea nguvu, anatupa tena zaidi na zaidi, anatuongezea ulinzi, anatuongezea furaha. Hebu fikiria mtu aliyeponywa hakuenda akifurahia, pamoja na kuwa alirudi kumshukuru Mungu alipoambiwa enenda zako, imani yako imekuokoa, maana yake alienda akifurahi.
Kitu cha zaidi, amepokea neno la baraka kutoka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu tunaongezewa, tunazidishiwa, tunapewa vitu zaidi ya vile ambavyo tulitarajia. Kwa hiyo kama kanisa ni vizuri kumshukuru Mungu. Kama mwamini uliokoka ni vizuri kumshukuru Mungu. Kwa nini tumshukuru Mungu? Yako mambo mengi ambayo kwa ametenda. Fikiri hawa wakoma ni watu ambao walikuwa wanatengwa na kudharauliwa na kuwekwa mbali kabisa katika taifa la Israeli. Lakini anatakaswa, anaponywa ukoma wake, anarudi anakuwa miongoni mwa watu wanaochangamana. Si jambo la ajabu hilo? Ni jambo la pekee. Mtu aliyekuwa anatengwa ameponywa, alafu leo anakula ugali pamoja na wale waliyemtenga. Si kitu cha zaidi hicho? Sasa unapomshukuru Mungu kuna vitu vingi unaongezewa. Unaongezewa afya, unaongezewa uzima, unaongezewa ulinzi, unaongezewa furaha, unaongezewa amani. Hayo ni mazidishio. Haleluya. Kuna wengine hawana furaha kabisa, hawana amani kabisa, lakini tukaona bwana huyu Msamaria anaonyesha kitu cha tofauti kabisa. Na Yesu anasikitika kuona kwamba kwa nini wale 9 hawakurudi kumshukuru Mungu. Kuna wakati mwingine tunatendewa mambo haturudi kumshukuru nani? Mungu. Inamsikitisha Mungu, anaonekana kwamba hajafanya chochote. Jamani, Mungu anafanya. Haleluya. Tuwe na mioyo ya nini? Ya shukurani. Lakini hebu tuangalie andiko lingine kutoka kitabu kile cha Luka sura ile ya 8:43. Pale pale mbele tunaangalia kidogo, nyuma nyuma kidogo. 8:43. Tunaona pale anasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona kuwa nguvu imenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Kwa hiyo jambo la kwanza, imani yako imekuponya, lakini enenda zako kwa nini? Kwa amani. Na mtu mwenye amani ni mtu mwenye furaha. Haleluya. Kwa hiyo hakuna kitu chenye faida kama kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu kunatutia moyo, kunatupa amani zaidi. Kile tulichotendewa, kumbe tunazidi kukifurahia, kumfurahia Mungu kwamba aisee, hata katika hili Mungu amenifanyia, hata katika hili amenitendea, ninamshukuru. Unapozidi kushukuru unaongezewa, unapozidi kushukuru unaongezewa, unapozidi kushukuru unaongezewa, unapozidi kushukuru unaongezewa. Haleluya. Kwa tuwe na moyo wa shukurani, na Mungu wetu anajisikia vizuri pale ambapo tunashukuru, kwa sababu tunakuwa tumetambua wema wa Mungu ambaye ameufanya, matendo makubwa ambayo ameyafanya, na ndiyo maana Mungu inamgusa kutoka moyoni. Na yule mwanamke aliposhindwa, Biblia inasema alishindwa kujistiri, kujificha, akaamua kwenda huko anatetemeka, akimwambia Bwana Yesu kile kilichomtokea mbele ya watu wote. Tumejifunza kumshukuru Mungu lazima kuhusishe kutamka maneno mbele za watu. Haleluya. Mbele za watu. Mwanamke yule alitamka mbele za watu maneno ya kwenda akitetemeka, namna ilivyomtokea kuponywa kule, kukoma kwa ile damu au kuponywa kwa ile bridi. Miaka 12 sio miaka michache. Sio miaka michache. Miaka 12 kwa mwanamke kutokwa na damu miaka 12 sio jambo dogo, ni jambo gumu. Lakini alipoponywa alishindwa kujistiri, Na sisi tusio watu wa kujificha. Haleluya. Kwa yale ambao Mungu anakuwa ametutendea, turudishe utukufu kwake, tunarudisha shukurani kwake, na ndivyo Mungu atazidi kufanya zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Haleluya. Hasa sisi tuliookolewa, maana hatuna tumaini lingine. Hebu angalia huyu mwanamke, mara ya kwanza aligharimu mali zake kwenda kwa nini? Kwa waganga. Sisi tuliookoka hatuna kimbilio lingine zaidi. Tunapomshukuru Mungu ni sawa na mtu anayepalilia shamba lake, na zaidi mazao yanatokea zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu tunaongezewa. Mungu ni Mungu wa maongezeko. Mungu ni Mungu wa maongezeko. Ni Mungu wa maongezeko. Mungu ni Mungu aliyejaa mengi bado hatujagusa kabisa, ambayo bado hatujayaonja kabisa, ambayo bado hayajatokea kabisa. Kwa hiyo tunaposema asante kwa kile tulichotendewa, Mungu ni Mungu wa mazidishio, atazidisha zaidi na upokee zaidi. Haleluya. Na tutapokea zaidi pale tunapomshukuru Mungu. Mungu atatuzidishia, atatuzidishia miaka, atatuzidishia uhai, atatuzidishia ulinzi, atatuzidishia amani, atatuzidishia baraka, atatuzidishia wema tu, na fadhili zake zitakuwa nyingi juu ya maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Kwa huo ni wema wa Mungu. Kwa hiyo tunaona unapomshukuru Mungu maanake ni huduma kamili. Ni huduma kamili, na hizo ni faida za mtu anayetumika mbele za Mungu. Huo ni utumishi unapotumika kwa kumshukuru Mungu mbele za Bwana, maanake ipo faida, na moja ya faida unaongezewa, unalindwa. Unakuta mwenzako anaugua, analazwa kila mwaka, wewe hakuna, unadunda tu, unadunda mwaka kwa mwaka, unakwenda. Nakumbuka mimi nilipookoka mwaka 2002, yaani nimekuja kwenda hospitali kutibiwa, ilikuwa mwaka huu nadhani. Mwaka huu. Miaka yote ni wema wa Mungu tu umenifunika, umeniatamia, umenitunza kwa ajili ya kujiachilia kutumika. Na inawezekana mimi nikajioje, au kuna maeneo ambayo nimekuwa mlegevu nini. Maana unapokuwa mlegevu katika kumtumikia Mungu, Mungu hawezi kukuzidishia vitu wakati hutumiki. Tumejifunza ni sehemu ya utumishi katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo usipotumika huwezi kuzidishiwa. Lakini mtu anayemtumikia Mungu anazidishiwa. Na uwe na moyo wa shukurani, na Mungu ni Mungu wa maongezeko. Haleluya. Nakaribisha praise team waendelee kusogea mahali hapa, nimalizie na andiko hili katika Luka sura ile ya 7. Luka 7 mstari ule 36, pana kitu pia cha kuangalia hapa. Tunaona moja kwa moja hapa kwenye Luka anasema mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake, akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, aliketi chupu. Samahani, niende ule mstari wa 40 kuendelea. Mstari wa 39 kwenda 40. Basi yule Farisayo alimwambia mwanamke, mtu huyu kama angekuwa nabii angetambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, na kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Nena. Mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja awia dinari 500 na wa pili 50. Na walipokuwa hawana cha kulipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi aliyempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alisamehewa nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguuni na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu alipoingia hakuacha kunibusu. Naona kuna jambo la ajabu hapa pia linatokea.
Simon ambaye ni mwanafunzi wa Yesu pia tunaona moja kwa moja hakufanya ukarimu kwa huyu Yesu, hakurudisha shukurani kwa huyu Yesu. Lakini yule mwanamke kwa tendo la kuanguka na miguuni pa Yesu inaonyesha kwamba alionyesha nini? Shukurani, alitenda wema, alirudisha wema kwa Mungu kwa namna alivyotendewa. Kwa hiyo tuwe watu wa kumshukuru Mungu na Mungu atatuzidishia zaidi. Mungu alibariki neno lake. Amen.
Haleluya. Haleluya. Basi tusimame, tutakwenda kumsifu Mungu wetu. Waweza, waweza, waweza Yesu, waweza. Waweza, waweza, waweza Yesu, waweza, unaweza.
Waweza,
Makofi mengi mengi tena kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, Yesu kupokea utukufu. Wastahili,
Wastahili wewe Bwana, wastahili
wastahili wewe Bwana,
Bwana,
wastahili
wastahili wewe Bwana, pokea
Yesu kupokea utukufu. Jehova wastahili, Bwana wastahili, Bwana Yesu wastahili,
wastahili Bwana, wastahili
wewe wastahili, sifa na utukufu wastahili Bwana Yesu, wewe wastahili kupokea utukufu,
Bwana, wastahili Bwana, upokee
kupokea utukufu. Bwana wewe wastahili, Bwana wastahili, Yesu wastahili, Yesu wewe wastahili, Bwana wastahili, Bwana wastahili, Yesu wewe
wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, pokea
kupokea utukufu. Paza sauti yako, mwambie Bwana yeye anastahili.
Asante Bwana Yesu kwa neema yako na uweza wako Bwana, nakuja mbele zako Mungu, nakushukuru Bwana, fundisha kukushukuru, fundisha kukushukuru, fundisha kukushukuru ndani ya maisha yangu Bwana, ndani ya maisha yetu Bwana, ndani ya mioyo yetu Bwana, nakuja mbele zako Bwana.
Haleluya, unastahili peke yako Bwana. Heshima na utukufu unastahili wewe Bwana. Shukurani za mioyo yetu unastahili wewe Bwana. Heshima na adhama unastahili wewe Bwana. Heshima na adhama unastahili wewe Bwana, maana ni hakika hakuna wa kulingana na wewe, ni hakika hakuna wa kufanana na wewe Bwana.
Baba, tunajisogeza mikononi mwako Bwana. Baba, tunakuja mbele zako katika jina la Yesu, fundisha kukushukuru Mungu uliye mwema, Mungu wa maongezeko, Mungu wa mazidishio, Mungu unayetenda Baba mambo yanayopita fahamu zetu, mambo yanayopita akili zetu.
Ndiyo maana tunapaza sauti zetu Bwana kusema kwamba unastahili, unastahili kupokea utukufu, unastahili kupokea sifa za mioyo yetu, unastahili kupokea shukurani zetu Bwana.
Bwana, tunajiachilia mikononi mwako Bwana, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya Bwana, haleluya. Unastahili Yesu, unastahili asubuhi, mchana na jioni.
Baba, tunakutukuza Baba, tunakushukuru Baba, tunakuinua Mungu mwenye enzi.
Unastahili Bwana kupokea utukufu wote, maana ni wewe peke yako, wala hakuna wa kufanana nawe, wala hakuna wa kulingana nawe, wala hakuna wa kulingana na wewe Bwana.
Unastahili sifa, unastahili utukufu, unastahili shukurani, unastahili Mungu wetu, kwa matendo yako makubwa, kwa rehema zako, kwa amani yako, kwa furaha yako, kwa maongezeko yako, kwa miaka uliyotupa, kwa kuishi uliyotupa, kwa ulinzi uliotupa.
Unastahili peke yako Bwana. Wewe ni mwenye nguvu na uweza, mamlaka yako Bwana.
Baba, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Baba, tunakushukuru.
Hatuna wasiwasi mbele zako, tuna ujasiri wa kunena na kutamka kwa vinywa vyetu kwamba unastahili heshima na utukufu Bwana.
Pokea utukufu, pokea utukufu. Unastahili Mungu, unastahili Mungu, unastahili Mungu, unastahili sifa, unastahili utukufu.
Haleluya, haleluya.
Mbele za kiti chako cha enzi Baba, tunakuinua Baba, tunakutukuza Baba, tunakuhimidi kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa matendo yako. Sante Mungu mwenye nguvu na uweza, katika jina la Yesu Kristo.